Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna fawzan 'azima fi dunya wal akhirah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu wa Islam, nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kujiepusha na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Watukufu wa Islam, darasa yetu ya leo tutazungumzia juu ya mwaka mpya katika Uislamu, historia yake Uislamu au historia ya mwaka mpya wa Kiislamu tunafahamishwa vipi katika historia, katika masala ya historia ilianzaanzaje au ulianzaanzaje huu mwaka mpya katika Uislamu? Watukufu wa Islamu, wakati wa Khalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ndiyo wakati ambao maswahaba akiwemo na Sayyidina Umar radhiyallahu anhu walikaa kwa ajili ya kuweka kalenda katika Uislamu. Maana sahaba huyu Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alikwenda kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akamwambia, ewe Umar, tunahitaji na sisi katika Uislamu tuwe na kalenda. Ni vyema katika dini yetu ya Kiislamu tuweke timetable, vipindi, tufahamu utaratibu wetu katika Uislamu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliliona lile wazo la Abu Sa'id al-Khudri ni wazo zuri, ilibidi awakushanye maswahaba. Akawakushanya maswahaba aliokuwa nao, akawapa shauri lile la Abu Sa'id al-Khudri. Maswahaba wote wakamwambia, naam, sahihi, ni vema tuweke kalenda katika Uislamu, katika dini yetu ya Kiislamu. Wakakubaliana. Sasa suala likaja, je, hii kalenda katika Uislamu tuiweke muda gani au ianze kipindi gani? Je, ianze wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea anateremshiwa wahi, au tuianze kalenda hii ya Kiislamu wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahama Maka kuelekea Madina? Kwa hivyo wakakaa tena shura, vipi wakubaliane kalenda ya Kiislamu ianze wakati gani? Kwa hivyo makubaliano jamhuri ya wengi wakakubaliana kwamba kalenda ya Kiislamu tuianze wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama mji wa Maka anaelekea katika mji mtukufu wa Madina. Sasa wakaulizana suala jingine, je, hii kalenda ya Kiislamu tuianze katika mwezi gani? Tuianze Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram au tuanze mwezi gani?
Wakakaa wanadiscuss mwezi gani tuanze kalenda ya Kiislamu. Wakakubaliana kwamba kalenda yetu ya Kiislamu tuianze baada ya watu kumalizika kwa ibada tukufu ya hija, pale ndio tuianze kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo wakakubaliana itakapofika mwezi mosi Muharram, ambao ndio huo karibu ambao tunauingia, bila shaka leo au kesho ukiandama kwa uwezo wa Allah, tunaanza katika mwezi mosi Muharram. Kiandama leo kesho Muharram au kesho kutwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakakubaliana kwamba tuianze mwezi mosi Muharram katika mwezi wa mfungo 4, iwe ni baada ya tukio kubwa la ibada ya hija. Baada ya kumalizika tukio kubwa la hija, basi tuanze kalenda yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo maulama wanasema wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina ulikuwa ni mwaka wa 17 Hijiria. Kwa hiyo mwaka wa 17 Hijiria wakaamua kuanzia wakati huo mtume alipohama mji wa Maka na kuuhamia mji wa Madina ndo ianze kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo mpaka leo ndo tuna mwaka tokea wakati huo mpaka leo tuna mwaka 1444, na huu ndo unamaliza, tunakuja kuingia mwaka 1445 Hijiria katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii historia yetu ya Uislamu lazima tuielewe. Mwaka wa Kiislamu unapokuja tufahamu, tuupende, tushereheke kwa vizuri katika sheria za Kiislamu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo zaidi wa kuendeleza kufanya mambo ya kheri, mambo ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anayaridhia. Na mwaka wa Kiislamu unaposikia au unapopata habari kwamba tayari umeshaingia mwaka mpya wa Kiislamu, ndugu yangu Muislamu, ni vyema kutafakari baada ya kumalizika mwaka uliopita na mwaka unaokuja, ni yapi ambayo umeyafanya we ya kumridhisha Allah? Kwa sababu maisha Mwenyezi Mungu alivyotupa katika ulimwengu, kila siku zikienda ndio umri wetu katika maisha yetu unapungua. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri tuihesabu nafsi. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ndugu yangu Muislamu, ihesabu nafsi yako kabla haijafika siku hiyo ya kiyama kwenda kuhesabiwa siku ya nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati huu upo duniani, tafakari mangapi umeyafanya kumridhisha Mungu, ili uzidi kuyafanya ambayo ya kumridhisha Mungu, ili utakapoiacha dunia, utakapokwenda akhera, iwe Mwenyezi Mungu akupokee hali ya kuwa mtu mwema. Watukufu wa Islam, wakati mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anahama mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, kulitokea tukio kubwa mno. Na hapa fundisho ambalo tutakalolipata ni kwamba makafiri lengo lao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Lengo la makafiri wanataka kuizima dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu, lakini jambo hilo hawatoweza kufanikiwa abada, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Sura As-Saff amesema yuriduna liyutfi'u nura Allah, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Yuriduna liyutfi'u nura Allah, wanachotaka makafir Waizime nuru ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, dini ya Allah waizime, isitajike, isifahamike katika ulimwengu. Biafwahihim, kwa midomo yao, kwa ndimi zao. Wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake, dini yake, walau kariha alkafirun, japo makafiri watachukia. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya Qur'an kwamba makafiri wafanye watakayoyafanya, wafanye vitimbi kwa kadri watakavyofanya, lakini hawawezi kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Dini ya Mwenyezi Mungu hawawezi kuizima katika ulimwengu. Tunafahamu tu katika ulimwengu mara kunatokea mabala haya, mara kunatokea maovu haya, mara kunatokea udhalilishaji huu katika dini ya Kiislamu, mara watu wanachoma Qur'ani moto, mara wanafanya kila vitimbi na kila balaa, lengo waizime nuru ya Mwenyezi Mungu, dini ya Allah, lakini hawana na hawatoweza ila qiyamati, ila saati alqiyama, mpaka kiyama kitasimama, hawatoweza kuipata jambo hilo, kufanikiwa jambo hilo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha utaji wetu huu, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ndiyo tutakaohifadhi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, wakati huo tukio lililotokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anauhama mji wake, mji ambao alikuwa anaupenda, lakini kwa sababu ya vitimbi vya makafiri, Allah akampa amri ya Muhammadi, usiku wa leo hama mahala pako unapolala, sehemu ambayo unajipunzikia, ondoka, kwa sababu makafiri wameshakaa katika Dari Nadwa, nyumba ambayo walikuwa wanakaa wanatoa mashauri namna gani watamuua Muhammadi. Wameshakaa na wameshapanga, leo kila mmoja wetu aende akammalize Muhammadi, kila kabila, asimmalize mtu mmoja, sote kwa pamoja, kila mmoja, huku atoke mmoja, huku atoke mmoja, huku wawili, huku mmoja, hivyo hivyo tushirikiane, ili mradi siku ya leo tukammalize Muhammadi. Kwa hivyo alipewa wahi, aliletewa wahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika Jibril kwamba ahame, kwa sababu makafiri wameshakaa katika nyumba ambayo wanadiscuss masala hayo ya kummaliza mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya kuipata habari ile, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafuta rafiki yake kipenzi ambaye ni Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, akampa habari hiyo, akamwambia Abu Bakar, inabidi tuondoke, tuwe pamoja nami, tuondoke katika mji wetu huu tuelekee katika mji wa Madina kwa kuitafuta nusra Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimepewa wahai kwamba hawa wameshanipangia vitimbi na leo wanataka kunimaliza. Kwa hiyo safari ikaanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wakati wanakwenda katika safari, makafiri walipokwenda kule kweli wakamkuta mtume hayupo, wakarudi wakakaa tena. Abu Jehili akasema, nataka Muhammadi muniletee ima akiwa hai, ima muniletee kichwa chake. Akakaa na makafiri wenzake akawa anawaeleza nani ambaye ataniletea ima Muhammadi yuko hai, ima ataniletea kichwa chake. Mmoja akajitokeza katika watu ambao walikuwa wanazisoma nyayo za mtu anapotembea, wapiga ramli ambao anafahamu nyayo namna gani mtu alivyozitembea njia zile, hatua kwa hatua alipopita na mienendo aliyokwenda. Na akasema Abu Jehil, yeyote ambaye ataniletea Muhammadi akiwa hai au ameshafariki au kichwa chake, basi mtu huyo nitampa zawadi ya ngamia 100 kwa sababu ya kunifanyia jambo hilo, nitampa, namtolea zawadi hiyo. Kwa hiyo huyo mmoja ambaye yeye alijitolea akasema, mimi nitaifuata, nitakwenda kumfuata na nitakwenda kumfuata Muhammad na kumtafuta mahala alipo. Alianza safari. Wakati anaenda katika ile safari, njiani kila akimkaribia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, farasi wake alikuwa anazama miguu yake, alikuwa anazisoma nyayo zile nyenendo alizopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi kufa Islam, kuna baadhi ya mambo Tusione kwamba yameanza leo, yapotokea zamani. Watu walikuwa wanayajua hayo mambo kubwa, wanapiga ramli, wanafanya mambo makubwa makubwa. Kila akiendelea na safari yake kumkaribia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anatoa muujiza wake. Safari anamzamisha farasi, anamzamisha miguu yake, anashindwa kumkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila akitaka kumkusudia, kutaka kummaliza, kumwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anafanya uwezo wake na ukubwa wake, farasi yule anamzamisha Bwana Mtume Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho anabaki anamwambia Muhammad, Muhammad, niokoe, niokoe, ninaangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile huruma yake anamtoa, anamnyanyua mule, anamtoa katika ile sehemu ili asiangamie. Watukufu wa Islam, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtoa ili asiaje akaghariki, asije akaangamia, bado yeye anaendelea tu kumfukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumletea madhara na kwa ajili ya kumwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kwa uwezo wake na rehema zake, alimuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu sehemu ambayo watapata nusra ambayo hawataweza kudhurika na makafiri. Sehemu yenyewe ni katika Jabal Thauri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafika mahala akaingia katika Jabal Thauri akiwa yeye pamoja na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wakiwemo ndani ya Jabal Thauri. Na hapo Mwenyezi Mungu ndani ya Jabal Thaur alionyesha miujiza mingine. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo ndani ya Jabal Thaur na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka njiwa mahala pale na akatanda, akawa anataga pale, na akampeleka mahariri, akampeleka hariri, akawa anatanda zile nyuzi zake katika eneo lile la pango. Makafiri wakiwemo na huyu mtu ambaye alikuwa akifuata nyayo ambazo alikuwa akizitembea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale akawa anawaambia, jamani, huyu Muhammad nakwambieni ukweli, Muhammad ameingia katika mahala humu, na kupeni yakini na kupeni ukweli wa haki kwamba Muhammad ameingia katika mahala hapa. Wakasema haiwezekani, haiwezekani Muhammad kuingia katika mahala hapa, sehemu ambayo hariri ametanda na sehemu ambayo njiwa amekaa hapa anataga mayai, haiwezekani, hatuwezi kuamini humu. Saidina Abubakar ndani ya pango, roho inampiga, anamwambia ya Rasulullah, watu wapo hapo, ikiwa watanyanyua tu kidogo kichwa chao, miguu yao, watatuona ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia ndani ya Suratu Tauba, anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saidina Abubakar radhiallahu anhu, la tahzan, usihuzunike, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, usihuzunike. Na kweli makafiri walishindwa kupata kumdhuru na kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa msaada unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja ni katika mambo ambayo walitaka kummaliza mtume ili waizime dini ya Mwenyezi Mungu, nuru ya Allah waiondoe katika ulimwengu. Na si hilo tu, tukio la vita vya Badri ni tukio jingine ambalo walikusudia pia kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Vita viliposheheni, vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita kuanza analia, anahuzunika, anamlalamikia Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabb, ya Rabbi, Allahumma, Allahumma in tulak hadhihi al-isaba la tu'bad ba'daha fil ard. Anamwambia Allah, Ya Rabbi, na watu 313 katika vita hivi vya Badri. Makafiri wako zaidi ya 1000, wako 1000. Mimi ya Rasul, mimi ya Rabbi na watu 13. Allahumma in kunta hadhihi al-isaba, ikiwa utawaacha ya Rabbi watu wangu hawa wakaangamia, la tu'bad ba'daha fil ard, hutoabudiwa tena katika ulimwengu baada ya leo. Aliyatamka maneno mazito Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo katika vita vya Badri. Angalia Mwenyezi Mungu nini alilifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha malaika kutoka mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya uwanja wa vita vya Badri anakuta jeshi kubwa la malaika Mungu ameliteremsha. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, ya Abubakar abshir, nakubashiria, hongera Abubakar, tayari Mwenyezi Mungu dua yetu ametukabalia, tayari Mwenyezi Mungu ameshateremsha jeshi jingi hapa kutoka mbinguni la malaika kwa ajili ya kushirikiana nasi katika vita hivi. Hiyo ndio nusra ya Allah ilivyokuwa, na hiyo ndio ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii dini yake hawezi mtu akafanya yake kuweza kuizima dini ya Mwenyezi Mungu milele. Dini ya Mwenyezi Mungu itaendelea kusimama katika ulimwengu mpaka kitasimama kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, nasaha zangu na usia wangu, tuienzi dini yetu, tuipende dini yetu ya Kiislamu. Vile vile tuyafanye yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka tuyafanye katika dini yetu hii ya Kiislamu, ili dini yetu ya Kiislamu izidi kung'ara katika ulimwengu, izidi kuvutia katika ulimwengu. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, nahusia sana sana tuzihisabu sana nafsi zetu kila mwaka mpya wa Kiislamu unapokuja na unapoingia, sisi wenyewe tuwe tunajitathmini, tujitathmini nafsi zetu kabla haijafika siku ya kwenda kutathminiwa nafsi zetu kwa yale ambayo tuliyafanya. Baada ya hayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atusame madhambi yetu, atujalie mwaka wetu mpya wa Kiislamu uwe wa kheri na uwe na baraka na uwe na nuru, na aujalie kila neema mwaka huo unaokuja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na atuvue na atulinde na kila aina ya shari na kila aina ya mabalaa. Walillahi alhamdu wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.